Mpenzi mtazamaji wa TimesMajira TV, bado tuko katika maonyesho ya madini ambayo yanafanyika katika mkoa huu wa Geita, na leo kama TimesMajira tuko kwenye banda hili la RITA. Unafahamu RITA wanafanya shughuli gani? Sasa tuko nao hapa, na kama unavyoona huko wananchi wengi wanajitokeza kwa ajili ya kuja kupata huduma. Sasa kabla sijakupeleka kuzungumza na mtaalamu kutoka RITA, labda tu nikupitishe kwamba wako watu wanaitwa Moku Security. Hawa ni wadhamini wetu ambao wametufanya sisi kufika hapa Geita. Sasa Moku Security ni kampuni ya ulinzi ambao wanapatikana katika mtaa wa Kichemchem pale jijini Dar es Salaam, ndani ya wilaya ya Ilala, nyuma kabisa ya soko la Ilala. Hawa watu wanatoa huduma za ulinzi na wapo katika nchi nzima, wapo nyanda za juu kusini kwa maana kule Mbeya, lakini wapo kanda ya kati pale Dodoma, lakini pia wapo kanda ya Ziwa, wako pale Mwanza na maeneo mengine mengi mengi. Sasa wewe kama una mashaka na usalama wako, una mashaka na kulinda mali zako, basi watu sahihi ambao wanaweza wakakufanya kwamba wewe uishi bila kuwa na tatizo, uishi bila kuwa na pressure, bila kuwa na mashaka, basi ni Moku Security. Na ukitaka kuwapata, basi usibanduke kufuatilia kituo chetu hiki au channel yetu hii ya TimesMajira TV. Sasa hivi twende sasa nikakupeleke kwa mtaalamu kutoka RITA, yeye anakwenda kuzungumza mengi, kwa nini wako hapa, wanazungumzia nini na wana message gani kutoka kwenda kwa wananchi kwa ajili ya wao uwepo wao hapa. Karibu kiongozi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salvius Rwechungura, ni wakili wa serikali kutoka RITA. Sisi RITA tunasema RITA na maisha yako. Kwa hiyo popote ambapo kuna watu, basi na sisi tupo kuhakikisha wanapata huduma stahiki. RITA tunajihusisha na usajili wa matukio muhimu ya binadamu, ikiwemo kusajili matukio ya kuzaliwa, kusajili matukio ya kufa, kusajili pia na matukio ya ndoa na talaka na huduma za kuasili watoto, lakini sana sana pia na huduma za uandishi na kuhifadhi wosia, lakini pia na huduma za kushauri katika masuala mazima ya ufilisi na masuala ya bodi za wadhamini. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi kama RITA tunahudumia watu wengi ambao wanakuja hapa wanahitaji kusajili huduma ya vyeti vya kuzaliwa ambavyo vinawasaidia katika mchakato mzima wa kupata huduma nyingine kama vitambulisho vya taifa. Wengine wanahitaji kupata namba za utambulisho wa mlipa kodi na masuala mengine ambayo yanawasaidia kupata hati za kusafiria. Kwa hiyo ukiangalia kwa upana wake, hizi huduma zinaendana na wachimbaji na wafanyabiashara na jamii nzima ya wafanyabiashara, kwa sababu wakiwa wamesajiliwa, wametambuliwa, basi serikali inapata nafasi ya kuwatambua watu nao wahudumia katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za madini. Kwa hiyo kwa kifupi tunatoa huduma, na RITA niseme tu imehamia Geita kwa sasa hivi. RITA ipo Geita, vyeti vya kuzaliwa vinatoka kama mnavyoona, watu wanakuja wanapata vyeti vya kuzaliwa ndani ya muda mfupi. Kikubwa tu waweze kufika na viambatanisho stahiki vinavyowawezesha kupata huduma ya vyeti vya kuzaliwa, na wanapata ushauri katika masuala mazima ya kuandika na kuhifadhi wosia. Tuna kauli mbiu tunasema kuandika wosia sio uchuro. Kuandika wosia ni utaratibu ambao binadamu anatakiwa awe nao, ajue mali zake zinagawanywa vipi hata endapo hata kuwepo. Tunashuhudia katika vyombo vya habari watu wanagombania labda urithi, wanagombania mali alizoacha marehemu, lakini kumbe yule mtu angekuwa ameacha nyaraka inayoonyesha namna ya ugawaji wa zile mali, migogoro kwenye jamii isingekuwepo na watu wangetumia muda katika kuzalisha mali badala ya kutumia muda mahakamani na kudai mali ambazo pengine zingegawiwa kwa utaratibu unaoeleweka. Kwa hiyo RITA pia tuko katika eneo hilo la kuwashauri watu waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa na utaratibu wa kuandaa wosia ili mambo yaweze kuwa mazuri na watu waendelee na shughuli za uzalishaji mali, wachimbaji wadogo wadogo wafanye kazi, wachimbaji wakubwa wakubwa wafanye kazi na watu wote waweze kufanya kazi. Hivyo tunatoa wito kupitia Times Media ambao wamekuja kututembelea katika banda letu, basi huduma inaendelea na tunawakaribisha sana Geita. Tunasema RITA na maisha yako. Ningesema ni ndani ya siku moja, lakini ni chini ya siku moja, kwa maana ndani ya masaa mawili mangapi watu wakifika wakajisajili. Kama mnavyoona kwenye banda letu la pili pale, watu ni watu ambao wanasubiri vyeti na watu ambao wanajaza fomu. Kwa hiyo huduma zinaanzia hapa hapa, tunachapa vyeti hapa hapa na wanaweza kuvipata hapa hapa.
Nimejisikia faraja sana na kufurahi kuona huduma hii tumesogezewa hapa na tunajaribu Kupata maelekezo na kupata kwa wepesi kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Maana kuna muda mwingine tunakuwa wavivu hata kushughulikia sehemu, lakini tunapoona hapa hii fursa imefika tayari kwetu imekuwa ni kitu kizuri sana. Wakazi wa mkoa wa Geita na viunga vyake, ninachowasihi au na kuwaelekeza ni kwamba wasogee kwenye banda hili la RITA popote pale walipo, wasikae nyumbani, waje waone vitu vilivyopo hapa kwenye banda hili, hususan masuala ya mambo ya vyeti vya kuzaliwa, kuelekeza upande wa vifo na uzazi, pamoja na mambo ya kihazina na mambo ya mirathi na vitu vingine mbalimbali.
Kwa jina naitwa Eunice Kazungu, naishi mtaa wa Molinge Geita, ni Mtanzania. Nilikuwa nimekuja kutafuta cheti cha kuzaliwa, nimepata. Najisikia raha. Kuna mwanangu naye alikuwa namtafutia, naye tayari ameshapata. Kwa maana najisikia amani sana.
Wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye banda hili kwa ajili ya kuja kupata huduma, hakika wanafurahia uwepo wa RITA hapa. Sina la ziada, lakini bado niko kwenye eneo hili kuletea habari za moja kwa moja ambao zinapatikana hapa kwenye maonyesho haya ya madini.